Na mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kama ambavyo nilikuahidi, session ya pili tutakuwa na maswali kadhaa ambayo nilikwisha kukudokeza pale awali kwenye session ya kwanza, ni kuhusiana na Kipre Junior, lakini yote kwa yote atapata kutujibia Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data. Tunaye, karibu sana, karibu kwa mara nyingine.
Asante sana. Shukran, shukran, shukran.
Na huu ni mwendelezo kwa kile ambacho niliwadokeza kidogo watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level.
Naam, naam. Yeah. Sporti next level. Yeah.
Jadi yetu tunaongea kwa facts, hatuna longolongo wala maneno mengi.
Yeah. Ndio, ndio.
Mzee wa data, Kipre Junior, kuna tetesi dhidi yake
Naam. Ndio. Ndio. Mm. Yeah.
akihusishwa na kuweza kuchukuliwa na Yanga, lakini ikiwemo timu nyingine kutoka Angola, De Agosto.
Ndio. Yeah. Angola, yeah, De Agosto, yeah.
Sasa katika hili ama tetesi hizi,
Yeah.
unadhani Azam wanaweza wakakubaliana na hili kutokana na kile alichokionyesha, ikiwa Azam sasa wanasimama juu kabisa kileleni kwenye msimamo wa ligi, na maajabu tumeona kafanya vile ambavyo ameweza kufanya nyota huyu Kipre Junior?
Kwa nilionavyo, kwa kiwango anachokionyesha sasa Kipre Junior, uwezekano wa Azam kumwachia kirahisi rahisi aende Yanga siuoni.
Ndio.
Ni kwa sababu ameonyesha kiwango bora sana hivi karibuni, lakini pia kumbuka Azam masuala ya mtee, mpunga, fedha, financial muscles, nguvu ya kifedha, nguvu ya kiuchumi, ukwasi.
Na wako vizuri.
Azam wako vizuri, hapahitaji hata maelezo mengi. Watu wengi wanafahamu kwa sababu ni klabu ambayo imo miongoni mwa zile bidhaa au kampuni tanzu tuseme kutoka kampuni mama ya SSB, Said Salim Bakhresa.
Hakika. Naam.
Sasa unapozungumzia Bakhresa Group, klabu yake, mchezaji wake eti ipotezwe kwa sababu ya masuala ya ukwasi, sidhani, labda kuna sababu nyingine.
Na mimi katika hilo mzee wa data naweza nikakubaliana naye katika masuala ya kifedha, financial, kiukweli kabisa wako vizuri.
Naam. Ndio. Wako vizuri. Yes.
Sasa katika hali ya hiyo mvutano ama sintofahamu kidogo inakuwa kuna ulaki, lakini mzee wa data, chini ya jua hakuna kisichowezekana hapa.
Yeah. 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 Naam. Ni kweli, ni kweli.
Tuseme tu hakuna kisichowezekana.
Yeah, yeah.
Vipi sasa?
Yeah.
Je, kama Yanga wakafanikiwa kumpata Kipre Junior, itakuwaje?
Ndio. Kumpata. Kwanza kiufundi kwenye benchi la ufundi la Azam chini ya mwalimu Yusuf Dabo na mwenzake Bruno Ferri, au mmoja kocha mkuu mmoja msaidizi. Kumekuwa na mbadilishano wa vyeo hivi, lakini tuseme tu kwamba Yusuf Dabo na Bruno Ferri Mfaransa, mmoja Msenegali. Kwenye makabrasha hivi sasa kocha mkuu ni Bruno Ferri, msaidizi wake Yusuf Dabo, si ndio? Watakuwa wametikiswa kidogo, kwa sababu kweli Azam ina nyota wengi sana. Azam iko vizuri, lakini huyu Kipre Junior kwa hivi sasa na kiwango anachoonyesha, kuchomolewa kwa namna yoyote ile itakuwa ni pigo kwao, kwa sababu itabidi wajipange upya kwenye staili yao ya kucheza upande ule wa kushoto ambako Kipre Junior huwa anacheza, maana yake watakuwa wamemisi huduma yake. Ndio maana nasema ni ngumu, ila kwa sababu umesema katika chini ya juu hamna kisichoshindikana. Kwani si tunajua hata Fei Toto kwa mfano, si alikuwa Yanga?
Ndio.
Nani aliamini kwamba kuna siku katika kiwango chake bora Fei Toto ata defect kwenda Azam? Lakini imewezekana. Sasa pindi ikiwezekana, Yanga watanufaika sana, lakini benchi la ufundi la Azam litapungukiwa kidogo, ingawa watakuwa na plani B ya kucheza, kwa sababu msimu uliopita yeye hakuwa akicheza mara kwa mara na bado Azam alikuwa anafanya vizuri, ila msimu huu pengine ndo anapaswa kumfaidi zaidi.
Inawezekana.
Sasa ukiambia kuondoka, kwa sababu kumbuka msimu uliopita Kipre Junior pengine ndio maana tetesi zilianza tangu kipindi hicho, au pengine ziliwapa nguvu klabu nyingine kama Yanga, Primeiro de Agosto ya Angola unahitaji, kwa sababu Kipre Junior, unajua wakati Azam anamchukua kule kutoka nchini Ivory Coast msimu uliopita, yeye alikuwa ni miongoni mwa nyota waliong'ara sana kwenye ligi kuu ya Ivory Coast. Yeye mwisho wa msimu wa ligi kuu ya Ivory Coast alikuwa miongoni mwa nyota waliounda first 11 ya ligi nzima ya Ivory Coast, kwa maana kwamba katika first 11 wachezaji 11 bora Kipre Junior alikuwamo. Alikuwa katika klabu ya FC Seoul, akawa akitakiwa na klabu nyingi sana, nyingine za Ulaya, nyingine barani Afrika. Lakini mwishoni mwishoni ilionekana kana kwamba anakwenda TP Mazembe ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo Azam wakaonyesha huu msuli wao wa kifedha tunaosema, wakaonyesha pia uwezo wao wa ushawishi, kwa sababu kuwa na msuli wa kifedha ni jambo lingine, lakini ushawishi kutokana na project mlio nayo, mradi mlio nao katika klabu yenu kuelekea mafanikio na mipango mbalimbali, iliwavutia management ya mchezaji mwenyewe binafsi, kwa maana Kipre Junior, hatimaye akajiunga nao huyu Kipre Thiagori Emmanuel Zunon Junior.
Ndio.
Yeye mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, lakini mara nyingi huwa anatokea kushoto akiwa kama inverted winger. Labda kwa kufafanulia zaidi madamu, ni kwamba kwa mfano katika kikosi cha Azam hivi sasa Maana ili tuonyeshe namna gani Yanga wakimpata tanufaika kama unavyosema.
Naam. Hakika kabisa.
Mwalimu Dabo huwa wanaanza kwa mfano hivi karibuni golikipa hapa Ali Ahmada, si ndio? Namba 2 huwa wanaanza na Lusajo Mwaikenda, tatu hapa wanaanza na Pascal Msindo katika kikosi cha karibuni cha Azam ambacho kinafanya Kipre Junior ang'are kama ilivyo sasa. Hapa katikati hapa wanacheza Manyama, halafu hapo ipo Daniel Amoah. Kwenye viungo ukabaji hapa wawili kuna Sospeter Bajana, lakini hayuko peke yake, yupo naye Haya Zaidi. Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameboresha sana kiwango chao chini ya mwalimu Bruno Ferri na mwenzake Yusuf Dabo. Halafu katika watatu, maana Azam anatumia baada ya golikipa ni 4 2 3 1, kwa maana mabeki wanne, viungo ukabaji wawili, halafu viungo ushambuliaji watatu. Hawa watatu sasa, hapa unamkuta Faisal Salum Feitoto, kulia unamkuta Jibril Sila, kushoto ndo unamkuta huyu mwambo huyu hapa, huyu dogo huyu Kipre Junior. Halafu mshambuliaji kinara huwa anaanza Prince Mpumelelo Dube. Of course huwa kuna mabadiliko mengine mara kadhaa, lakini hiki ndio kikosi. Sasa akiwa anatokea eneo hili, yeye guu lake lenye nguvu ni la kulia. Huwa wanaposhambulia anakuja kwenye hizi tunasema half space, eneo kati ya beki wa pembeni wa timu pinzani na beki wa kati mmojawapo wa timu pinzani. Hapa ndo huwa ana terrorize, anasababisha vitendo vya kigaidi dhidi ya mabeki wa timu pinzani. Lakini anapoingia hapa au wakati mwingine anaingia zaidi huku, guu lake kwa sababu ni la kulia, analiona lango, anapiga shuti na kufunga. Lakini wakati mwingine anatoa diagonal passes, tunasema pasi mshazari, ambazo anakuja kutumia nani? Anakuja kutumia Prince Mpumelelo Dube, anakuja kutumia Feitoto, lakini Bajana hachezi mbali. Zaidi yeye huwa anakwenda lakini aende mbali zaidi. Bajana anakuwa kama box to box midfielder, wakati zaidi anakuwa anabaki nyuma kidogo. Lakini kuna Jibril Sila naye anakuwa ameingia wakati anashambulia. Wakati akienda huko, huyu Pascal Msindo anaenda kuongeza mapana ya uwanja, lakini huyu Lusajo Mwaikenda anakuwa ameishia somewhere hapa. Wakati mabeki wao wakati wanakuwa wamesogea hapa. Hapa wakati wanashambulia. Wakati wakizuia, muundo unakuwa kama unatoka awali wa 4 2 3 1. Yeye akiwa ni sehemu ya wale wanaosaidia katika kuzuia, akija kumsaidia beki wake wa kushoto. Hapa tunazungumzia Pascal Msindo. Kwa mtindo huu tayari katika kabla ya mechi dhidi ya JKT walishinda 2-1.
Naam. Naam.
Mechi 11 za nyuma yeye akiwa amecheza mechi 9, tayari alishacheza dakika 426, akawa amepiga mashuti 9. Mashuti 9 aliyopiga, 7 amelenga lango. Na katika 7 aliyolenga lango akawa amefunga mabao 4, lakini pia ametoa assist 4, amechangia mabao 8. Azam ikiwa na mabao 31 sasa, manake huu ni mchango wa takriban 26% ya mabao yote ya Azam yeye ameshiriki. Ndio maana anasema kuna ugumu kumpata kwa klabu nyingine. Lakini wakimpata no, itakuwa balaa. Yanga itatisha zaidi katika safu yake ya ushambuliaji.
Naam.
Kwa sababu gani? Hivi sasa wana Maxi Mpia Nzengeli yuko moto kweli kweli. Yeye Maxi Mpia Nzengeli tayari ameshacheza mechi 9 kama Kipre Junior, amefunga mabao 7, ana assist 2 akiwa amecheza dakika 637, amepiga mashuti 20, 10 on target. Lakini katika eneo hilo la kama kiungo mshambuliaji wa kutokea pembeni, maana yeye anaweza akacheza huku kushoto, lakini pia anacheza kulia. Kwingine kwenye eneo hilo kuna mtu anaitwa Peodoh Pacome Zouzoua, yeye naye amecheza mechi 8 ndani ya Yanga, dakika 659, ameshapiga mashuti 19, 12 on target, kafunga mabao 4, ana assist 1. Kwa katikati yupo Stephane Aziz Ki, yeye kashacheza mechi 9 kama Yanga alivyocheza mechi zote, dakika alizocheza 689, kashapiga mashuti 26, 16 amelenga lango, ana mabao 7, ana assist 2. Maana yake hawa watatu niliowataja ambao ni nafasi ambazo yeye pia huweza kucheza. Maana nimesema pembeni kushoto, lakini anaweza kucheza pembeni kulia, anaweza kucheza hapa nyuma ya mshambuliaji kinara kutokana na uwezo wake hususan wa kudribble mpira, kupiga chenga na kupiga mashuti kwa usahihi. Hao watatu peke yake Yanga wamechangia mabao mangapi? Yanga mabao 26. 7 yaliyofungwa na Stephane Aziz Ki, ongeza assist zake 2 ni mabao 9. Maxi Mpia Nzengeli mabao 7, assist 2 mabao 9, jumla 18. Peodoh Pacome Zouzoua ana mabao 4, jumlisha 18 kwa 22, ana assist 1. Maana yake mabao 23 amechangia watatu. Halafu tena ongeze silaha nyingine ambayo inakuja kuingia ikiwa hapa tunapozungumza tayari ameshachangia mabao 8. Ile Yanga sitakuwa balaa zaidi. Kwa hiyo Yanga akimpata huyu mwalimu Miguel Gamondi atanufaika zaidi kwa kumpata dribbler, maana huweza kukokota mpira kwa mafanikio, kupiga chenga, fundi sana.
Itakuwa hatari.
Lakini pia mfungaji mzuri na mlengaji shabaha mzuri, kwa sababu tunaposema piga mashuti 9, 7 amelenga lango, maana yake shooting accuracy ni asilimia 77.7777 to infinity, around asilimia 78, ambacho ni kiwango cha juu cha ulengaji shabaha. Anawapita tawa wanaowataja watatu wa Yanga, kwa sababu kinara wa ulengaji shabaha katika watatu ni Peodoh Pacome Zouzoua.
Alipiga mashuti 19, 12 yamelenga lango, maana yake shooting accuracy yake ni asilimia 63. Sasa huyu dogo Kipre Junior miaka 24, shooting accuracy yake ni asilimia 78. Mwalimu Gamondi akimpata huyo atashangilia hiyo siku, anaona atakesha kwa furaha, kwa sababu ataongeza silaha nyingine ya kudhuru wapinzani wake. Wapinzani wake katika ligi kuu ni nani? Ni pamoja na Azam ambao hivi sasa wako juu yao kwa tofauti ya pointi 4. Azam ana pointi 28, Yanga 24. Ndio maana nasema ni ngumu kwa wakati huu Azam kumwachia mchezaji kama huyu, lakini umesema hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Hakika.
Ikitokea la kutokea akaenda Yanga, Yanga watanufaika zaidi, Azam watakuwa wamepoteza miongoni mwa silaha muhimu kwa msimu huu walizonazo. Ndicho anachoweza kusema.
Naam, ama hakika tukisema katika miamba ya Azam FC tunaweza pia tukamtaja ama akatajika kama Kipre Junior.
Naam.
Yes.
Yes, wenyewe jina lake kamili ni Kipre Tiagori Emmanuel Zunon Junior, miaka 24.
Ni nyota. Kwa kweli ni nyota na ni mchezaji mahiri na kama asante sana.
Baadaye mimi nakuaga bwana. Shukrani jazila. Kwa hiyo, haya.
Shukrani sana.